Sensa ya mwaka huu 2022, sensa ya 6 inayosimamiwa kwa umakini wa hali ya juu na serikali ya awamu ya 6, tunataka kwenda kuona sensa hii inapita nchi zote katika bara la Afrika. Na nalisema hivi kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa kamisheni ya takwimu katika nchi 54 za Afrika. Twende tukafanye sensa hii vizuri. Tuweke uzalendo mbele. Tuweke uadilifu mbele. Tujue kwamba serikali imetupa dhamana kubwa. Pale ambapo unatakiwa usukume, sukuma. Pale ambapo unatakiwa kutoa maelezo mazuri na wale wengine ambao unawaongoza wakusikie, fanya hivyo. Usiwe kikwazo. Sisi tunatoka hapa sasa tunaenda kufundisha, na tunaenda kufundisha vijana kuliko nyinyi. Si ndio? Ni vijana kuliko nyinyi. Na vijana wanahitaji maadili yenu. Kuna masuala mazima ya watu wenye ulemavu. Nchi haiwezi kupanga mipango yake bila kujua idadi ya watu wake, bila kujua umri wao. Na nilitoa huu ujumbe kabisa. Tatizo la watu kufahamu umri. Hatujui umri wetu sisi. Na kwa kuwa tuna maswali mengine kule kwamba una kitambulisho, una cheti cha kuzaliwa, una nini, na mtakapokwenda kule mkahamasishe kwamba wale watu wote watakaolala katika kaya usiku kwa siku za sensa, basi waweke sawasawa umri wao, kwa sababu serikali inapanga mipango ya maendeleo kwa rika, si ndio? Hey, wanawake wa namna gani? Kuna watoto wa kike, kuna mabinti hawa 15, miaka 15 mpaka 19, teenagers. Kuna hawa ambao sasa tunaingia kwenye uzazi kule, kuna wale wazee huko kama kina Dr. Albina Chuwa huko. Kwa hiyo bila kujua umri kamili na tukapata asilimia ile, ni ngumu sana sana kwa serikali kupanga mipango ya maendeleo. Matokeo yake ni kwamba umri ukiwa zigizaga zigizaga namna hii, sisi wataalamu wa idadi ya watu demographers inabidi kufanya adjustment. Sasa hatutaki kufanya adjustment this time around. Tumepewa dhamana, twende tukasimamie, twende tukaelimishe wananchi wale kule. Usichoke, mtaondoka na vipeperushi hapa wakati wa kurudi kwenye maeneo yenu. Wengine hapo wengi kama nisio ni walimu, mtakutana na wanafunzi wenu huko ambao watafunga shule zao, mtawapatia vipeperushi, wataendelea kwenda kuwaambia wazazi wao waweze